Na tukisonga mbele ni kwamba huku ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kuhamasisha umma kuhusu afya ya akili, washikadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali za afya pamoja na wanaharakati wameandaa matembezi maalum katikati ya mji wa Kisii kwa lengo la kutoa mafunzo kuhusu jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yupo mjini Kisii na ungana naye moja kwa moja ili atufahamishe mengi. Crispin Otieno, tufahamishe kama shughuli hiyo imeanza na labda pengine wanaoshiriki wamekuwa na yapi ya kuzungumza.
Naam, Rashid, ulivyosema shughuli hii tayari imeanza rasmi katika kaunti ama katika mji wa Kisii, hawa wakiwa ni washikadau mbalimbali katika sekta ya afya, njia mojawapo tu ya kuhamasisha umma kuhusiana na wiki ya ama kukabili masuala ya msongo wa mawazo. Unavyotizama hapa katika mabango ambayo wamebeba katika eneo hili, hawa wakiwa kutoka maeneo mbalimbali kaunti ya Kisii. Nataka tu kuzungumza nao hapa, nitaanza na mmoja hapa karibu katika runinga ya Citizen. Tuambie unaitwa nani na siku hii ni muhimu kivipi kwa wakazi wa kaunti ya Kisii na taifa nzima?
Kwa majina ni Moses Moracha kutoka Kenya Counselors and Psychologists Association, na siku hii ya leo tumekongamana hapa Kisii kwa ajili ya kusherehekea siku ya mental health ama mental health walk, na katika mwezi wa 9 tunakuwa pia na uhamasisho dhidi ya mambo ya msongo wa mawazo na suicide prevention. Na siku ya leo tumeamua ya kwamba tunatayarisha siku hii kwa sababu ya kutembea na kuhamasisha umma na watu wetu dhidi au jinsi ya kujikinga na mambo ambayo yanaleta msongo ya mawazo. Asante.
Asante sana. Na vile vile kuna vijana wengi ama masuala ya uraibu wa pombe imefanya watu kuwa na matatizo ya msongo wa mawazo. Wewe unaitwa nani? Alafu tuelezee tu kile ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba watu wamehamasishwa kuhusiana na msongo wa mawazo.
Kwa majina naitwa Harriet Wamboi. I'm a psychologist, nafanya na hospitali ya Oasis Specialist Hospital Kisii. Mental health is a big problem yenye mental illness is a big problem yenye imekuwa ikikumba haswa vijana wetu. Leo tuko ndo tuhamasishe watu about mental illness and how they can protect themselves when they have these issues, where to go, how they can get help and how to cope with challenges. Since challenges are always there, the difference comes with how do you deal with these challenges. Yes, pia tunaongelelea about suicide prevention.
Asante sana. Tukimaliza tunao pia wale kutoka mashirika ya Msalaba Mwekundu hapa, tuambie unaitwa nani, alafu siku hii ni muhimu kivipi kwa wakazi wa kaunti?
Asante sana, naitwa Sanya Henry nikiwa mratibu wa Msalaba Mwekundu tawi la Kisii na Nyamira, na hapa leo tumekuja kwa sababu ya kuweza kujumuika pamoja na wenzetu kutoka KTRH, kutoka Oasis Health na wale wanatoka KCPA kwa kuweza kuwahamasisha watu na umma kuhusu mambo ya kujitoa uhai ambayo tungeita suicide, na tumekuja hapa kwa sababu ya suicide prevention, kuweza kuhamasisha jamii kwamba wanaweza kuja kwetu wakihitaji msaada tuweze kuwasaidia kutokana na yale ambayo tunaita msongo wa mawazo. Pengine ningesema tu kidogo kwa jamii kuweza kujua Msalaba Mwekundu ina wale ambao wamehitimu ambao ni counselors na wale ambao wanatusaidia sisi kama mental health focal persons, na wanakuwa available wakati wote. At national level tuko nao, at county level tuko nao hapa kwenye ofisi zetu, na mtu yoyote anaweza kuja aombe msaada aweze kusaidika, kwa sababu jambo la msongo wa mawazo linaathiri kila mtu na hauko peke yako. Hasa kina wanaume, ningependa kuwaelezeeni kwamba hamko peke yenu. Jamii imeweza kuwasukuma sana, kuwazuia kuweza kulia, kuwazuia kwenda kuzungumza, lakini njooni kwa sababu tunaweza kuwaruhusu kuweza kufunguka, uweze kuzungumza. Asanteni sana.
Asante sana. Na Rashid, ulivyosikia hapo, ndivyo hali ilivyo katika mji wa Kisii. Watakuwa wakianza msafara wao wa amani katika eneo ambalo tulipo nje ya lango kuu la hospitali ya rufaa ya Kisii. Watakuwa wakizunguka kote mji wa Kisii kama njia mojawapo tu ya kutoa hamasa kwa jamii kuhusiana na jinsi ya kuzuia masuala ya msongo wa mawazo. Kwa hivyo tutakuwa tukiandamana nao na tutakuwa tukiwajuza jinsi ambavyo matukio haya yatakuwa yakijiri katikati mwa mji wa Kisii. Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa maelezo hayo na pia vile vile kupata taswira ya kitu cha muhimu sana, maanake msongo wa mawazo kwa kweli ni swala ambalo linawachanganya wengi na lazima liweze kufanyiwa kazi. Na kwingineko ni kwamba uchaguzi mdogo ama uchaguzi ndogo zikitarajiwa katika maeneo